Pale Yanga kuna Chama, kuna Baleke, kuna Dube. Kitu gani cha tofauti ambacho kitapatikana ndani ya Yanga?
Pale kwanza wajue Chama mazoezi aliyoyafanya yanaitwa Konki Master. Alafu Dube ile striker ameongezeka, alivyokuwa Azam alikuwa bado mbovu. Kaja kakutana na kiungo anaofundisha viungo wa Yanga. Kikosi cha Yanga sisi wana Yanga wote msianze kukifikiria kikosi cha Yanga kimesajili kwa ajili ya ligi ya ndani au vitimu vitimu. Tumekisajili kwa ajili ya klabu bingwa. Tuna hasira na Mamelodi. Leo huyu jamaa akiingiza kikosi chake kutoka kule kwa Chama, leo wana Yanga ni goli 5G. Ni lazima.
Unaambiwa Yanga goli 5G, bado sijamaliza. Hem, tuambie katika safari ya kwenda kimataifa mmejipangaje?
Kwa kikosi cha Yanga sasa hivi kilivyokipana kinaanzia na uongozi. Uongozi wa Yanga uko vizuri, unaelewana, wako sawa. Akili moja ya injinia ni sawasawa na akili zote za viongozi wote wa makoro. Alikamwe mmoja ni sawasawa na washabiki 10,000 waliosoma wa Simba. Kwa hiyo klabu bingwa mwaka huu tunaingia nusu, tunaenda fainali, tunachukua yule mwali wa kafu, tunamleta Jangwani, mahali patakatifu ambao hata Yesu akishuka atashukia pale. Wana Yanga wote jipigeni makofi mnavyoona kwenye mtandao. Yanga ni klabu kubwa duniani. Usingekuwa ubaguzi wa wazungu na Waafrika, Yanga ingekuwa kama Barcelona, ila hawataki kublomo kule duniani. Ila Yanga ni kubwa. Unaiona haya mandasi hapa, kuna Shabalala hapa, kuna Sui Kibu Dennis, wachezaji wa Simba wote waliosajiliwa wote ni mandasi. Na tarehe 8 Simba akiingiza kikosi akanifunga, naomba washabiki wa Simba wataponiona wachukue misumari ya moto iwe mekundu, wachukue plaizo waiminye wasiungue, waniweke mdomoni mpaka tumboni, na serikali leo swala silingilie. Kama tarehe 8 Simba atanishinda.
Nadhani umemsikia mchawi wa Yanga, ni mchawi wa Yanga ndio.